الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. ويقول الله تبارك وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. أيها الإخوة الأفاضل, ndugu Waislamu, tulikuwa na maudhui a'malu akthara minha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam au amara bil ikthari minha, mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akthara minha, aliyafanya kwa wingi mambo haya, au amara bil ikthar minha, au akaamrisha yafanywe kwa wingi ni umma wake. Na hili ni jina la kitabu ambacho amekiandika mmoja katika ulama al-Mamlaka al-Arabia Saudia, Dr. Ibrahim. Tulizungumzia katika mambo haya kwamba Muislamu akithirishe kusoma Qur'ani, na ndio namna Mtume aliyokuwa. Muislamu akithirishe at-tauba, na ndio namna Mtume aliyokuwa. Muislamu akithirishe dhikrullah. Yakawa haya ni mfano katika haya mambo ambayo akthara minha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam au amara bil ikthari minha, yeye aliyafanya kwa wingi na akaamrisha yafanywe kwa wingi. Ni maudhui marefu, lakini leo tutayakamilisha. Na katika hayo al-a'malu allati akthara minha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam au amara bil ikthari minha, mambo ambayo Mtume aliyafanya kwa wingi na akataka kuyafanya kwa wingi. Kuna mambo a'mal na kuna ahwal. Leo tutazungumzia al-iktharu min dhikri al-maut, kukithirisha kuyakumbuka na kuyataja mauti. Pamoja na kuwa tumesikilia daraja leo, hatutaki wala hatupendelei kusikia maudhui ya mauti. Huonekana kwamba tukizungumzia mauti watu wafa. Tayib, huna namna, utakufa tu. Yazungumzwe utakufa, yasizungumzwe utakufa, wala yakizungumzwa hayakupunguzia umri wako, bali yakusaidia kuwa na maandalizi. Kumbe mambo namna hii, kumbe hali ziko hivi, ukabadilika katika hali, ukafanya maandalizi kwa jambo ambalo kwamba la mafarra minha, huwezi namna yoyote kulikimbia. Kuna kisa mara nyingi tukitoa. Kuna bwana mmoja alikuwa ni mfalme, na Mola katika utendakazi wake mkubwa katika kadhia ya mauti amefanya watu wote ni sawa, hakuna ambaye kwamba labda kuna sababu ya kumfanya asife. Ndio yule mwenye Tabaraka akatuambia, tabaraka dhul ula wal kibriyai tafarrada bil jalali wa bil baqai wasawa al mauta baina al khalqi turra fakulluhum rahainu lil fanai wa dunyana wa in milna ilaiha wa tala biha al mata'u ila inqidai. Tabaraka dhul ula wal kibriya. Kasida hii imezoeleka katika miji ya kwetu pwani huku, mwezi wa Ramadhani baada ya tarawih Kusomwa na kufasiriwa. Mmoja katika wanazuoni wa Tanzania, Sheikh Hassan bin Amir Ash-Shirazi, Sheikh Hassan bin Amir Ash-Shirazi ameisherehe hii Tabaraka Dhul Ula na akaiita sherehe yake Madarijul Ula Sharhu Tabaraka Dhul Ula. Iko katika maduka sherehe hii Tabaraka Dhul Ula. Sheikh Hassan bin Amir Ash-Shirazi katika wanazuoni wakubwa waliopatikana Tanzania na waliopata mtihani mkubwa wakati Mwalimu Nyerere alipokuwa rais wa Tanzania. Tabaraka Dhul Ula wal Kibriyai, ametukuka Mwenyezi Mungu mwenye utukufu na mwenye kibri. Mwenyezi Mungu ana kibri. Wal kibriyau li rabbina sifatun bihi makhsusatun fatajannabannaha wattaqi. Tabaraka Dhul Ula wal Kibriyai tafarrada bil jalali wa bil baqa, amekalia kweke kwa utukufu, amekalia kweke kwa sifa ya kubakia. Kisha akaendelea akasema, wasawa almauta baina alkhalqi turra, Mungu mauti ameyafanya sawa baina ya viumbe wote, hakuna kiumbe hakijokufa ila yeye tu. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala mauti amefanya sawa. Ukiwa maskini utakufa, ukiwa tajiri utakufa, ukiwa ni muungwana utakufa, ikiwa ni mtwana utakufa, uwe namna yoyote. Sasa huyu bwana alikuwa ni mfalme, akasikia raha na ule ufalme, kiingia watu wote wakauka, upigiwa masaluti na kutumikiwa, watu hakuna mwenye kuinua zitwa, pamoja na kuwa saa ingine hudanganywa wao, lakini tayib, kidhahiri watu huona huheshimiwa. Sasa wale bwana siku hiyo amekaa na mawaziri wake, mfalme asikia raha, na ufalme ni raha shekhe, ingelikuwa si raha watu wasingeliuana. Basi siku hiyo katika jalsatul wuzara, na yeye bwana mkubwa yuko pale, awaambia ufalme huu wallahi una raha, lau si kitu kimoja tu. Kaulizwa, Maulana, kitu gani? Asema lau ingelikuwa hakuna kufa, ufalme ungelikuwa raha sana. Sasa yeye ni mfalme asikia raha, lakini vipi afikiria kwamba kuna kufa sasa, na hakuna kwamba ukiwa ni mfalme hutakufa. Basi kuna waziri mmoja bikulli shajaa alimwambia Maulana, huo ufalme una raha kwa sababu kuna kufa. Ile kwamba Mungu ameweka kufa ndio raha ya ufalme. Kwa nini hunipinga? Akamwambia Maulana, sikupingi, lakini ingelikuwa ufalme ni raha na hakuna kufa, wewe wafikiria ungelupata? Wewe wa kwanza ingelikuwa mpaka sasa endelea yeye, kwa sababu hakuna kufa. Wewe wafikiria Samia angelikuwa ni rais kama Magufuli, sikufa? Wafikiria Moi angelikuwa ni rais wa Kenya kama si Kenyatta kufa? Hawa wote, Moi alishika urais baada ya Kenyatta kufa. Samia amekuwa ni rais wa Tanzania baada ya John Pombe Magufuli kufa. Kwa hiyo akamwambia Maulana, raha ya ufalme ni kufa. Lao ingelikuwa hakuna kufa katika huu ufalme, basi ingelikuwa wewe si mfalme kamwe, kwa sababu huyo wa kwanza ingelikuwa mpaka sasa ni yeye, hamwachi mtu. Kwa hiyo hakuna mfalme, hakuna nani. Na kama tulivyoashiria, saa ingine hawa wafalme hudanganywa, wao huona ni kupendwa. Kuna kisa kimoja, washaiu bishai yudhkar. Siku moja watu walikuwa na majlisi na mfalme, na ikawa majlisi yale kutunga mashairi. Basi wanazuoni tena wenye uhodari, wenye ufasaha, wenye utamu wa lugha, ikawa huandika mashairi yao, na mfalme yuko na yeye mfalme pia ikawa huandika mashairi yake, kisha husoma pale, jalsa khasa ya watu maalumu hiyo. Basi watu husoma, wale mawaziri na wengine wakasoma mashairi wale, kisha mwisho ndio bwana mkubwa mfalme ikifika dori lake, yeye ndio amaliza kufunga yale mambo. Basi siku hiyo kuna bwana Juha au Nasruddin yuko, ukasoma mashairi mawaziri, ukasoma mashairi na wale mashuara. Ilipofika dori la mfalme, kuna wengine hata kukaa pia waliona ni haramu, waliinuka na huku wakipiga kusi, waliinuka na huku wakifurahi, mashaallah, si shairi hizo, si utamu huo, maka azisifu shekhe, na wala hazikusikilia hapo. Wale wengine ambao si mawaziri ni shuara zilikuwa ni tamu kuliko za mfalme, lakini huonyeshwa tu. Basi Sifu na nini, juu hakuwa yuko pale Nasiruddin, kimya yeye, angalia, kumbe na mfalme naye amemlenga. Akamwambia, wewe mbona hukufurahika kama ndani yako alifurahika? Akaambia, Maulana, hazikuwa, siwezi kudanganya, hazikuwa, ndio mimi nisiwe na hamasa kama hao. Mfalme ametoa amri, ndio akafungwa bwana. Jamaa akashauri ndio akafungwa. Kwa nini hazikuwa za mfalme? Basi wanaozuoni wakaja kwa mfalme na kulia na kupiga magoti na kunyenyekea, mfalme akamsamehe. Ikaja musimu mwingine, season nyingine ya mashairi kama vile. Ilipokuja na yule bwana kwa bahati akawa yuko Nasiruddin, mawaziri wakaanza na shuara wakaimba shairi zao. Ilipofika mfalme, shekhe, si makofi yanopigwa hayo. Mwingine nitaka senti, nitaka nusu na kumi mimi hizo nitapeleke watu, mwingine nitaka fotokopi 50. Yani kana kwamba kumdanganya tu mfalme. Sasa na huyu bwana wa kwanza Nasiruddin pia ikawa yuko siku ile, akawa kimya kama ile mara ya kwanza. Mfalme akamwambia, je, na leo? Akamwambia, hata leo pia hazikuwa. Na leo pia hazikuwa. Yani kana kwamba wanitafuta. Akamwambia, Maulana, sikutafuti, lakini zingelikuwa zimekuwa na mimi ningelikuwa kama hapa, lakini hakuna kudanganya, lakini hazikuwa. Ikabidi akafungwa tena yule bwana, kenda akafungwa siku ile. Mfalme akawa mkali kweli kweli, wana wazuoni wakienda kumwombea na wakubwa, mfalme akawa mzito, lakini kisha akalainika, yule bwana akafunguliwa. Ikaja mara ya tatu sasa, kukaimbwa mashairi bana, wakaanza wanaoanza wakaimba, wakaja mawaziri wakaimba. Nilipofika dori la mfalme, wengine walienda kukaa pia ni haramu, ikawa lazima wasimame kwa kushangilia. Nasiruddin yuko naye siku ya tatu pia. Mfalme alipoimba, alipomaliza, Nasiruddin aliinuka tu, akaulizwa ndio wapi? Akasema ndio jela. Mimi leo ndio jela, sina haja kupekwa. Nishakuzoea mara kwanza nilifungwa, nikaombewa, mara pili nikafungwa, nikaombewa, na sababu ya kufungwa hazikuwa, na leo pia hazikuwa. Kwa hiyo sina haja ya kupekwa, ndio mwenyewe jela leo. Sasa hii ni sura kuonesha sio kwamba jamaa kule watu walikusanyika kwa wingi wakipiga makofi kwamba ni kupendwa, kudanganywa kama haya hazikuwa, lakini mpige piga makofi kwamba zimekuwa. Kwa hiyo ufalme kwa yule mfalme alijibiwa jawabu zuri sana. Ufalme ni raha kwa sababu kuna kufa, na Mola amefanya uadilifu wake. Hakuna yoyote, hakuna mtume. Mtume alihutubiwa ni Mola katika Qur'ani, akaambiwa wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un, katika Suratul Anbiya. Wama ja'alna libashar, hatukujalia kwa mwanadamu yoyote, min qablika, kabla yako, alkhulda, kwamba ni wa kukaa milele. Hakuna. Mungu asema hiyo sikulifanya mitume wote, na hakuna bora zaidi yao, wote walikufa, walioishi umri mrefu, walioishi umri mfupi, waliokufa kwa kadha Mungu, waliouliwa. Mitume wengine waliuliwa. Afakullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun, lakini walikufa. Kwa hiyo mtume aambiwa wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Sasa wewe ukifa hao jamaa ndio watabakia milele? Hakuna. Mola Subhanahu wa Ta'ala wasawa al-mauta baina al-khalqi turra, mauti ameyafanya sawa sawa kwa viumbe wote, kila mmoja ataondoka kwa wakati wake. Mimi nasubiri kuondoka, sijui ni lini, wewe wasubiri kuondoka, hujui ni lini, lakini sote tutaondoka. Sasa haya mauti yatakiwa tukithirishe kuyakumbuka, na kuna faida kubwa katika kukithirisha kuyakumbuka mauti. Bali Mtume alayhi salatu wassalam ametufundisha hivyo, ametutaka tuwe hivyo, lakini sisi leo tusikia dhiki. Leo pengine kuna wengine hana raha tayari, basi maudhui ya mauti bana, pengine wasikia vipi mchana nitashindwa nikula nikufikiria haya, shindwa nikula, na ndivyo tunavyotaka. Ushindwe nikula kwa kufikiria mauti, ndivyo tunavyotaka na ndivyo inavyotakikana Kiislamu. Mbona huli bwana? Fikiria mauti bwana. Sasa natija yake kwa kule kufikiria itakuja, uangalie una kasoro gani urekebishe. Kuna mahali umedhulumu, rudisha haki ya watu. Kuna ulomsengenya ukamwomba msamaha, kuna hili umekosea. Ndio faida.
Na tija yake ni hiyo, kukumbuka mauti ni kwamba itakuwa wafanya maandalizi. Mtume alayhi salatu wassalam ametuamrisha tukithirishe kuyakumbuka mauti, akthiru min dhikri hadhimi ladhat. Tunasema kithirisheni, angalia amri, tukithirishe, sio ni kidogo. Kufanya nini? Kuyakumbuka mauti, chenye kuvunda ladha, kukata starehe. Chenye kukata starehe ni mauti. Mtume alayhi salatu wassalam atutaka tukithirishe kuyakumbuka mauti. Hii ndiyo namna tuliofundishwa, hii ndiyo namna inavyotakikana, kwa sababu hakuna namna utakwenda tu. Yule shairi mmoja alisema, la amruk law sawaita Qaruna fil ghina wasawaita Nuhan thumma Luqmana fil umri wanilta alladhi kana ibnu Dawuda nalahu alaysa qada Allahu almasira ila alqabri fa in kunta la tadri mata almaut fa'laman biannaka la tabqa ila akhiri ad-dahri. La amruk, akwambia shairi huyu wa Kiarabu, na apa kwa aliumba umri wako, na apa kwa Mwenyezi Mungu, lau sawaita Qaruna fil ghina, lau utalingana na Karuni katika utajiri, lau utakuwa tajiri kama mfano wa Karun, sio matajiri ya watu tulionao. Utajiri wa Karuna ni kitu kingine. Pengine ukasikia mtu milionia, lakini yuko hapa Kenya, akienda Saudia aweza kuwa ni mfanyakazi. Sasa utajiri wa Karun Mola ameutaja katika Qur'ani, katika Suratul Qasas, maajabu utajiri wake. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuz ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard. Katika Suratul Qasas ukisoma kama una tafsiri aina yoyote ya Kiingereza, ya Kiswahili, ya Kifaransa, nenda ukaangalie Mola alivyoutaja utajiri wa Qarun, na hakutaja alikuwa na milioni ngapi, ana bilioni ngapi, ametaja funguo zake, funguo alizokuwa nazo, funguo. Wa atainahu min alkunuz, Qaruna tulimpa makandi ma ambayo kwamba inna mafatihahu, hakika funguo za hizo kunuz, latanuu ay latathqul, huwa nzito, bil usba, kwa pote ulil quwwa, pote la watu wenye nguvu, kubeba funguo zake ni kazi. Funguo sio pesa zenyewe. Na mmemsoma mmoja katika ulama tafsir, Alimamu Nasafi asema na funguo zenyewe hazikuwa za chuma, zilikuwa ni funguo minaljildi, za ngozi. Maana zikiwa za chuma ndio akisema lazima ziwe nzito sababu ni chuma, zilikuwa ni za ngozi, lakini mpaka grupu ya watu kuzibeba funguo zake, haya mali yenyewe alikuwa ni kiasi gani? Sasa wewe kuwa tajiri kama huyu, kuwa bilionia kama huyu, la amruk lau sawaita Qaruna fil ghina, lau utakuwa sawa na Karuni katika utajiri, wasawaita Nuhan thumma Luqmana fil umri, na katika umri ulingane na Sayyiduna Nuh, katika umri uishi kama Sayyiduna Luqman al-Hakim. Sayyiduna Luqman katika tafsiri tuliosoma, yuqalu innahu asha alfa sanatin, aliishi miaka 1000. Luqman al-Hakim aliishi miaka 1000, na wewe ishi miaka 1000. Sayyiduna Nuh, falabitha fihim walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama faakhadhahum at-tufanu wa hum zalimun. Dawa yake Sayyidina Nuh ilikuwa ni miaka 950. Dawa sio umri wake wote. Labitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, alikaa kwa watu wake kuwalingania miaka alfu ila 50, yani miaka Afanye dawa, sio umri wake wote. Umri wake wote ulikuwa ni zaidi ya miaka 1000 Sayyiduna Nuhu ameishi. Sasa na wewe shairi kwamba ishi miaka zaidi ya 1000, uwe tajiri kama mfano wa Karun, uwe na umri mrefu kama mfano wa Sayyidina Nuh na Luqman. La'amruk law sawaita Qaruna fil ghina wa sawaita Nuhan thumma Luqmana fil umri wa nilta alladhi kana ibnu Dauda nalahu, na upate ufalme kama wa Sayyiduna Suleiman. Kule ni utajiri na umri mrefu, kisha na ufalme. Ni tajiri, ni mfalme, uishi miaka nyingi sana. Suleiman alikuwa tajiri mkubwa. Soma katika sura Sad uangalie utajiri wake. Qala rabbi ighfir li wa hab li mulka la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Fasakharna lahu ar-riha tajri biamrihi rukhaan haythu asab washayatin kulla banna'in wa ghawwasin wa akharina muqarranina fil asfad hadha ata'una famnun au amsik bighairi hisab wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Angalia aya hizo katika sura Sad, uangalie ufalme wa Sayyidina Suleimani namna uliokuwa ni mkubwa. Alikuwa na bisatu rih. Ikiwa leo watu hupanda ndege wakawengani, mara ndege saa ingine hata matatizo huko, lakini Sayyidina Suleimani alikuwa na bisatu rih. Wali Suleimana riha ghuduha shahrun wa rawahuha shahrun wa asalna lahu ayna alqitri wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi biidhni rabbih wa man yazigh minhum an amrina nudhiqhu min adhabin alim ya'maluna lahu ma yasha min mahariba wa tamathila, mpaka mwisho wa aya katika sura Saba. Kwa hiyo uwe na ufalme kama Sayyidina Suleiman, uwe na utajiri kama mfano wa Qarun. Akwambia shair, la amruka law sawaita Qaruna fil ghina wa sawaita Nuhan thumma Luqmana fil umri wa nilta alladhi kana ibnu Dauda nalahu. Pata ufalme kama Sayyidina Suleiman. Alaysa qada Allahu almasira ila alqabri, hivi Mungu hakukuandikia kwamba mwisho utakwenda kaburini? Ishi kama hivyo. Haya tunakutajia yote Mungu akupe, lakini Mungu sikishaandika kwamba baada ya kuyapata yote hayo mwisho utakwenda kaburini. Na kama huamini, Suleiman alikuwa na ufalme mkubwa, yuko wapi leo? Alikuwa ni mtume na ufalme ambao kwamba la yanbaghi li ahad min ba'di. Alimwomba Mungu namna hiyo na Mungu akamjibu, hakuna yoyote ambaye atapata ufalme kama huo baada yangu. Mola akamjibu Sayyidina Suleiman bin Daud. Sasa yeye na ufalme mkubwa aliokuwa nao, aina huwa alan, yuko wapi Sayyidina Suleiman? Luqman yuko wapi na umri mrefu alioishi? Sayyiduna Nuh baada ya miaka 1000 yuko wapi? Mayahudi walitamani kama Qur'an ilivyotuambia katika Suratul Baqara, walaqad annahum ahrasa nnasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana wama huwa bimuzahzihihi min aladhabi an yu'ammar. Tamani mtu aishi miaka 1000. Taiba, haya sawa, umeishi miaka 1000 tena huna kifua, huna maradhi, huna ila yoyote, miaka 1000 maisha. Baada ya miaka 1000 umeishi ni nini? Madha baada al-alf, nini kitakachokuja baada ya miaka 1000? Mzima kwa afya, watembea kama chuma cha Uingereza, lakini baada ya miaka 1000 kilicho mbele yako ni nini? Kilicho mbele yako ni mauti. Kilicho mbele yako ni mauti. Almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu ya laita shi'riya ba'da albabi maddaru. Almautu bab, mauti ni mlango, mauti ni geti. Wa kullu nnasi dakhiluhu, watu wote geti hilo wataliingia, lakini kula mmoja kwa wakati wake, kula mmoja kwa siku yake, kula mmoja kwa saa yake. Haya ndiyo mauti ambayo Mtume kwa kutupenda sisi atuambia akthiru, akthiru, kithirisheni kutaja mauti. Kwa hiyo mauti kuyakumbuka saa zote ukikaa, hii ni sunna au ni amri ya Mtume saa zote.
Sijana wakamzika baba yao, lakini huja baba akazika sijana zake, baba akazika sijana. Kwa hiyo usijione kwamba mimi ni barobaro. Man qala laka dhalik, nani alikwambia kwamba huwezi kufa katika hali ya ubarobaro? Unaalika labda umepata, una wahi umekujilia ndugu yetu msaidie. Hakuna aliyosema kwamba wewe ukiwa ni barobaro hufi. Hakuna aliyosema kwamba wewe kama husafiri hufi. Wale wanaosafiri wale, ikiwa mkupanda magari, ikiwa mkupanda ndege, ikiwa mkupanda meli, sababu waweza kuja mbamba, lakini mko nyumbani sichoki, nitakufa hivi. Alokuambia kwamba iko nyumbani husafiri hufi nani? Na alokuambia kwamba ukisafiri ndio utakufa ni nani? Kuna watu safiri, sisi tunakubala hayakupani lolote, na kuna watu hawasafiri, mara ameingia kwenye mtaro, mara amegongwa, pengine kile cha kusafiria umekipisha kile kigusecho. Sasa haya mauti jamani, Mtume ametupenda sisi ile kutuambia tukithirishe kutaja mauti, lakini twajua kwamba hakuna maudhui yanayotukiza leo kama mauti, sababu kila mmoja ana hamu ya kuishi. Kwa hiyo anapotajua masala ya mauti huna anaharibiwa ladha katika maisha yake. Leo hatutakula kwa raha leo, maneno yale yasizungumzwe tena yale bwana, tutakosa raha za kula. Sisi tunataka usipate raha ya kula kwa ajili ya kufikiria kuna kufa. Mbona hunyoshi mkono? Huona sasa sasa. Hiyo ndio natija tunayotaka hiyo. Sasa ile ukiona sasa ni sasa, hapo ndio utafanya toba, hapo ndio utaleta istighfar, hapo utafikiria umemdhulumu nani, hapo utafikiria umemnyang'anya nani, warudi kwa Mwenyezi Mungu. Hilo ndilo tunalolitaka, hilo ndilo Mtume alolilenga kutuambia tukithirishe kukumbuka mauti. Na Mtume alayhi salatu wassalam katika kulitengeneza hili na kuliboresha ni pale alipotuambia, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum almauta au tudhakkirukum alakhirah. Mtume asema ilikuwa nimewakataza kuzuru makaburi. Mtume kuna kipindi fulani aliwakataza watu kuzuru makaburi kwa sababu ilikuwa kuna mambo ya kijahilia huyafanya. Kwa hiyo akawazuilia mpaka kuwashafisha kiimani, wao wametakasika, wameshafishika. Awaambie ala fazuruha, sasa zuruni makaburi, maana imani zenu zimetegea, usawa mshaujua, jongo mshalifahamu, mtaliepuka. Kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha, yazuruni makaburi. Ziyaratul qubur tumewekewa katika Uislamu, na Mtume akabainisha sababu nini? Fa innaha tudhakirukum almauta, kule kuzuru makaburi hukukumbusha mauti. Unapofanya ziaratul qubur ni sunna. Kuna watu wengine umefikiria babako hata hujui amezikwa wapi, tangu ulipomzika mpaka leo hujaenda tena makaburini. Kama hukumzuru babako utamzuru jirani wewe? Babako amekufa na habari huna, hata hujui. La uenda maziarani kwa sasa kaburi ya babako nafikiri alizikwa hapa hapa, lakini sikumbuki. Yani kaburi ya babako pia hukumbuki ni wapi. Kaburi ya babako pia hukumbuki, na huja kwenda maziarani, uona kama ukienda kule hurudi tena, hata kuzuru tuogopa. Nini? Sababu tuna tamaa ya maisha marefu na nini. Uone kama kwamba ukienda ziarani ukirudi basi leo humalizi barabara utaanguka ufikie mbali. Sio hivyo jamani. Ziaratul quburi tumewekewa. Ziaratul quburi ina namna zake tumebainishiwa. Ziaratul quburi ina natija zake, lakini tunayosema ni haya kwamba hata yale yaliyowekwa ambayo kwamba ndiyo yaliyolengwa na ndiyo natija, sisi leo twayakosa tunapozuru kaburi. Utaona watu na makaburini kama tulivyosema mara nyingi, watu wanaokuzika mwandani wao huteremshwa kwenye shimo, wala si mzuka ule ule, alikuwa ni mtu na akili yake, wala si mnyonge, alikuwa na familia yake. Ni wakati tu umesikilia, sisi twazika na wengine hutia stori, sisi twazika, wengine huzungumza, na wengine zitakuwa hasa kaburini, maziarani, tena saa ya kuzika waweza kuteka wewe kama una imani kweli ya Kiislamu. Saa watu wazika ni saa ya kuteka, saa watu wazika ni saa ya kuangalia simu, saa ngumu ile. Ile ni saa ngumu. Usione kwamba labda masiambia shekhe, na wewe ni saa yoyote. Sasa ile ni saa ya kutekwa shekhe. Sayyidina Uthman bin Affan, ilikuwa Saa ya watu wako makaburini huzika, matozi hutoka lia, wala alokufa si jamaa yake. Lakini Sayyidina Uthman onekana hulia, aulizwa, mbona wewe kukitajwa pepo uko hali ya kawaida, kukitajwa moto uko hali ya kawaida, kukitajwa mauti au ukiwa makaburini mbona walia sana? Sayyidina Uthman ibn Affan, thalithul khulafa ar-rashidin, aulizwa asema, in kuntu fil jannati kuntu ma'a an-nas, au kuntu fi an-nari kuntu ma'a an-nas, wa in kuntu fil qabri kuntu wahdi. Kama nitajaliwa kuingia peponi na Mungu atufanye nao peponi, hakuna pepo utakuwa peke yako, kuntu ma'a an-nas, utakuwa na watu. Na ukiingia motoni nako, wal iyadhu billah min dhalika, Mungu atuhifadhi, hutakuwa peke yako, kuntu ma'a an-nas, utakuwa na watu. Lakini wa in kuntu fil qabr, nikiwa niko kaburini, wa in kuntu fil qabr, sasa ni kaburini. Sasa hata yule anayekupenda sana hajaribu, hata yule anayekupenda sana hajaribu. Wacha niwatolee kisa cha Wasiu. Kuna Wasiu watatu walikwenda haji, na kiswa hiki kwa bahati nzuri nimekupokea Siu kwenyewe, si Mombasa wala Malindi. Nilikuwa Siu katika baadhi ya ziara, watu wa Siu wakanitolea kiswa hiki ndani ya Siu. Watu watatu wa Siu walikwenda hija. Walipokuwa kwa Maka kule, ikawa huzunguka shikana wenyewe kwendana kwa pamoja, wakasikilia katika Hajun, mahala walipozikwa akiwemo na Khadija mke wa Mtume amezikwa Hajun, na wengine kadha wa kadha. Hata Sharifu wetu Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad amezikwa Hajun. Bas walipofika Hajun pale makaburini, ikawa jamaa huambiana, dada bwana fulani, kufa huku ni raha, kwenda mpaka raha kiasi gani kufa huku? Kisha hupata dua za mahujaji na kina nani na kina nani, ikawa usifu kufa huku ni raha, kufa huku ni raha, kufa huku ni raha, kufa huku ni raha. Imekuwa ndio mazungumzo yao. Usiku alipokwenda kulala, mmoja akafa kweli, mmoja akafa kweli. Sasa wale wawili waliobakia kwa kuangaliana, mmoja kama mwenzake, kwani huyu Mungu hajui kama sisi hufanya maskhara, yeye huona ni kweli? Nanipata vizuri eh? Huyu Mungu hajui kufanya maskhara. Sasa imekuwa ni kufa, imekuwa ni maskhara. Sasa ule mwendani wao ashakwenda kuona na sisi labda ni sasa ya huambiana, kwani huyu Mungu hajui kama sisi hufanya maskhara, yeye huona ni kweli namna hiyo. Yale mauti haya. Alhabib Saleh Alamu alikuwa na rafiki yake penzi, penda kweli kweli Ahmed Saleh, na katika yale mapenzi yule bwana ikawa mwambia Ahmed Saleh, mwenye ninavyokupenda nitaka siku ya kufa mimi na wewe ni moya, tufe siku moja mimi na wewe, hata kama kuna moja kwenda kaburi yake, lakini hiyo tumekufa siku moja. Mwenye nakupenda kula akimuona nakupenda mwenye nakupenda hivi, nitaka mpaka kufa kwetu siku moja. Hagani yule bwana kitu hagani. Basi siku hiyo Ahmed Saleh akashikwa ni homa kali, utetema, uonekana sasa safari sasa. Hagani akaya kumwambia Ahmed Saleh. Ahmed Saleh akamwambia Hagani, hii ni safari, hiyo ni hali hii, amesha kama safari. Akamwambia mwenye tangulia, mimi nitakuwa baadaye. Tangulia mwenye nitakuwa. Sasa imekuwa ambiwa safari yote metanguke yale, ambaye tangulia mimi nitakuwa baadaye mwenye. Jamani, mauti tufikirieni sana, tufikirieni sana mauti. Na Mtume alayhi salatu wassalam atuambia hivi, nikimaliza maneno yangu, a'maru ummati ma baina 60 ila 70 wa qalilun man yajuzu dhalik. Mtume asema a'maru ummati, miaka za umma wangu, umri wa umma wangu katika kuishi. Mtume atuambia ma baina 60 wa 70, ni baina 60 na 70 hapo. Yani umma huu Mtume alisema hawawezi kuishi sana, na mwenye kuishi sana basi huwa ni ziada tu, lakini utaona aghlabu umri uko baina 60 na 70. Kwa hiyo ukishapita miaka 60 ujue hapo ndipo takiwa angalia parking mapema, ni baina 60 na 70. Hii ni hadithi ya Mtume, a'maru ummati ma baina 60 ila 70, umri wa umma wangu ni baina ya miaka 60 na 70. Wa qalilun man yajuzu dhalik, na wenye kupetuka hapo wako, Lakini ni kidogo, wenye kupiga 70, wenye kupiga 80 watakuwako, lakini Mtume asema ni kidogo. Wengi katika umma huu itakuwa baina ya miaka 60 na 70. Sasa wewe jiangalie una miaka mingapi sasa kule, pamoja na kuwa si lazima ufike 60, lakini aghalabu ni hapo. Wenye kupatuka ni kidogo, nawezekana kwa wengine kabla 60 umekufa, lakini kuwa namna yoyote, lakini ufahamu kwamba mwisho ni kufa, na uyakumbuke mauti saa zote. Udhkuru hadhima alladhat, Mtume asema yakumbukeni mauti yenye kukata starehe. Starehe zako zitakatika na za watu zitakatika kwa muda, lakini wewe zako zishakatika. Familia yako watalia kwa muda, itakuwa wengine kula pia hawezi bana, mbona ule kulika bana, fulani ameniondokea bana, Allahu akbar, tena hawezi kula, lakini kwa muda, baada ya siku fulani atakula. Lakini wewe kule ndio kwa heri, wewe ndio kwisha yako, lia utakavyolia, lakini kisha utakula, utakunywa, utateka, utafanya utakayo, lakini ule tuliompeleka kule ndio habari imekwisha. Waislamu ndugu zangu fillah, ikhwani fillah, Mtume alikuwa saa nyingine lugha kwa uzito wa mauqif akibadilisha. Siku moja alizungumzia mauti, Mtume akasema faya ikhwani fillah limithli hadha alyawmi a'iddu, enyi ndugu zangu kwa Mungu nyinyi. Faya ikhwani fillah, enyi ndugu zangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, limithli hadha alyawmi fa'iddu, siku ya mauti fanyieni maandalizi. Tufanye maandalizi ya mauti. Lau saa hii ya kujilia uko msikitini, ni raha si raha, tupate habari fulani amekufa msikitini bana, kula mwata jamani. Lakini leo tupate habari fulani amekufa, na habari amekufa wapi? Amekufa baa kule alikuwa akinwa. Tutasemaje sisi? Tutasemaje? Kijana cha Kiislamu tupata habari umekufa baa huko, umepigwa mapanga huko, ulikuwa na mke wa watu, hebu niambie tutakuchukuliaje? Lakini leo tuambie umekufa una msahafu, mashaallah, amekufa msikitini bwana, amekufa nyumbani, la kuwa na tasbihi yake mtaa Mungu. Hayo ndio maandalizi. Faya ikhwani limithli hadha alyawmi fa'iddu, siku hii tuifanyie maandalizi na tukithirishe kuwakumbuka mauti. Hili ni jambo Mtume ametuamrisha na yeye mwenyewe amekuwa akilifanya, kwa sababu kula ukiyakumbuka mauti ndio utajirekebisha. Mimi saa yote nitakufa, huwezi kubakia na uchafu ulionao, utatulia. Huwezi kubakia na haki za watu, utaziregeza. Mwenyezi Mungu atupe maandalizi ya mauti na atupe mwisho mema saa ya kushikiwa ni mauti. Wallahu yaqulu al-haqa wa huwa yahdi sabila. Wassalamu